Bana, kwa ufupi na kwa upande wako ASEC Mimosas, Jumamosi unategemea tarehe 25, unategemea nini cha mno kutoka kwa Simba Sports Club?
Simba tutafanya kitu kibaya, yani ASEC tutawapiga nje ndani. Tumejiandaa vizuri kama kawaida, hamasa leo zimeanza rasmi, sehemu nyingi za kutosha na bwana semaji na waandishi habari wa kutosha. Hamasa ipo, imekubalika, wana Simba wameikubali, wameshasahau yote yaliyopita, wanajiandaa kukata tiketi kwa sababu ya tarehe 25 kwenda kumnyoa ASEC Mimosas pale Benjamin Mkapa Lupaso.
Tiketi umeshanunua?
Tiketi mapema kabisa nishachukua, na waomba Watanzania wote na wana Simba wapenda mpira wachukue tiketi mapema, wasisubiri la salama, wasije kujua sababu ya kutokana na matokeo tuliyotoka kuyapoteza hapo nyuma mechi mbili, wakajua labda Simba mashabiki wanaweza wakashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Hapana, wasikelimishe maisha, wakate tiketi mapema. Itakuwa kama mechi ya jana ambao watu tuenda kuangalia Taifa Stars, uwanja ulifurika. Wapo waliokata tiketi, wapo walioingia bure kwa sababu mama alitoa hela, alikata tiketi. Lakini uwanja utafurika tarehe 25 kama jana. Kwa hiyo watu wakate tiketi mapema, wasisubiri la salama, wakate tiketi wakaishangilie Simba yao. Kama usiposhangilia Simba na wewe mpenzi wa Simba unataka ukashangilie KMC au Azam, hapana. Mwana Simba yoyote lazima utembee kifua mbele ukaishabikie Simba yako. Watu tunaacha shughuli zetu kwa sababu ya Simba. Simba ifike sehemu nzuri. Naamini kikosi cha Simba wameshaangalia makosa yao yapo nyuma yaliyopita yote, na uongozi wa Simba wote kwa ujumla wameshakaa na wachezaji vizuri, wameweka mipango safi. Klabu bingwa tunaenda hadi nusu finali, hakuna wa kutupinga. Simba tuko vizuri.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Simba nguvu moja. Asante sana.